Live na G. Roundup.
Yes. Kwenye Live na G session ama scene namba 1 ya Madinidotcom nipo na brother ambaye I say niko excited jinsi ambavyo itakuwa leo kwa sababu karibu sana brother Cosmas Madulu.
Asante, asante, asante.
Brother Cosmas, jana wakati na kupigia simu, wakati tunaongea nilivyokuambia hiki ambacho tunataka tukaongee, kuna jinsi ambavyo ulisema hii lazima itakuwa deep sana eh? Kwa nini ulivyosikia hii mada tu nilivyoitambulisha kwako ikakugusa kwa namna tofauti?
Kwa sababu ni chanzo cha tatizo kubwa la umaskini Afrika
Okay.
ambalo halijulikani.
Oh yeah.
Tunadhani solution iko kwenye kuongeza, kupanua vyuo, kuongeza kila mahali watu wasome, lakini we ignore the connection of nature, ambayo mojawapo ya hiyo connection of nature ni hiyo unayosema wewe.
Oh yeah. Msikilizaji, najua ni kitu ambacho ulikuwa hujaelewa tunazungumzia nini, lakini tulianza kuzungumzia issue ya personality. Hii ilikuwa ni wiki ndefu kwa sababu kihistoria ilikuwa ni wiki ya mapinduzi na ilikuwa ni wiki pia ya tuzo kisanaa, ilikuwa pia ni wiki ya watangazaji kufutwa kazi, wengine kuacha kazi kwa upande wa media, lakini pia ilikuwa kimichezo, ilikuwa ni wiki yetu sisi wana Simba kufa kiume, na kulikuwa kuna mambo mengi yameendelea, lakini ambacho nilijaribu kuongea na mwanasaikolojia wangu ilikuwa ni personality zetu zinavyoweza kuathiri ukuaji wetu wa kimaisha, mafanikio yetu. Na wakati nakuambia kwamba nahitaji kuzungumza kwamba jinsi gani ambavyo personality zetu ni tatizo, kulikuwa kuna background ya kwa nini nilikuleta kwenye hii situation, lakini nilipenda jinsi ambavyo ulirespond. Ni jinsi gani ambavyo kabla tujaenda kwenye tatizo, tulianza tatizo lenyewe kama lilivyo. How much inaathiri?
Unajua shida ni kwamba tatizo ni kubwa ni ile kutokujua. Unajua kama mtu hujui.
Kwanza personality ni nini? Kuna mtu ana haiba.
Mtu haiba wanasema kwa Kiswahili. Sasa watu wengi kwenye jamii zetu hata haiba zao hawazijui. Yaani wanaishi kwa sababu wako kwenye mwili. Alafu wanatakiwa wabehave kama binadamu. Lakini wabehave vipi ili maisha yao yaende bila wao kutumia nguvu nyingi hawajui.
Okay.
Unajua maisha haya tukuumbwa kutumia nguvu nyingi sana. Tuliumbwa kujua connection ambazo ni haki, ni sawa, kupata maarifa ambayo ni sahihi, yanayo develop talent, then mafanikio ni outcome.
Mimi nimekaa kwenye hii industry kama zaidi ya miaka 10 nikiwa na Mungu alinisaidia kwamba nilikuwa kwenye sehemu ambayo na participate kuwafundisha watu kujifunza kwa vitendo hivi vitu. Nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Na moja ya vitu ambavyo nilijifunza ni kwamba ukimwangalia mtu wa chuo kikuu, mtu mwenye masters, sijui mwenye diploma na ambaye ni talent tu, wakianza kujifunza kitu kipya ambacho ni kwa vitendo, huoni ile tofauti ya kielimu.
Yeah. Ndio nakwambia sasa.
Ni zawadi tu ambazo tunazo na jinsi tunavyoweza
Tunachotakiwa kufanya, yani taaluma inayo connect kwenye kipawa ni moto wa kweli, inazalisha moto.
kuhusiana. Yeah.
Wengi wamebeba taaluma ambazo haziconnect kwenye nature, kwenye vipawa vyao. Hiyo taaluma imegeuka mzigo. Ndio maana analalamika na akili yake haina uwezo kuona fursa. Ili akili ione fursa ni lazima taaluma iconnect kwenye nature yako. Sasa vyuo, taasisi zote za elimu nyingi wa uwezo huo nadhani hawana, na mifumo jinsi ilivyoanza na kitu tunachokiita elimu kilivyo.
Na hiyo ndio tunaingia kwenye hilo swala ambalo ndio sababu hasa kwa tumejadili kwamba nilisoma kitabu kimoja kinaitwa You Can Win.
Yeah.
Jamaa alisema kwamba asilimia mafanikio yetu ni 20% tu ya uwezo wa vitu tunavyoweza kuvifanya kwenye kazi. Lakini 80 ni personality ama sisi ni kina nani. Na kwa bahati mbaya akasema mifumo ya elimu kiujumla huwa ina deal na ile 20% tu, inaacha 80 ambayo ndio.
Na nikwambie tu watu wengi wanaoajiri watu dunia hii ni hao wanaodili na hiyo 80% ninayosema. Yaani jamii ambayo haina watu wengi wanaodili na hizo percent unayosema inaachwa na mifumo ya elimu ndio wanaoajiri watu wengi.
Okay.
Tanzania hii mifano iko wazi. Niambie matajiri wakubwa unaowajua wewe, niambie mmoja mwenye PhD. Yaani ujue the more una spend time kufanya jambo fulani na mwingine naye anafanya jambo lingine nje ya wewe. Lakini kinachotupa evidence ni uhalisia wa maisha.
Una mock PhD za watu.
Ni nzuri na ni muhimu, lakini tusione kama the only solution to life. Ni lazima watu wasome na ni muhimu watu wasome. Lakini unaposoma Msiwaeleze watu vitu ambavyo sio reality, kwa sababu kwenye maisha kuna reality. Nikiangalia reality na niambia mtu apate taaluma, lakini inayo connect kwenye kipawa, kwenye nature. Wewe ukiwa mwandishi wa habari ukasomea uandishi wa habari uta excel. Wengi wanasomea hizi fani out of who they are.
Ngoja kwanza, ukiwa mwandishi wa habari ukasomea uandishi wa habari unamaanisha nini?
Una excel. Manake nikwambie hivi, kila taaluma unayoiona duniani kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya hiyo kitu.
Maana yake uandishi wa habari unakuwepo kabla ya kusomea. Okay.
Naturally you can see me, mimi naongea. Sihitaji kuwa profesa, nahitaji kupata maarifa kidogo, kinywa kitanilisha. Mungu amedesign kila connection, body language, mouth and everything viko connected kunifanya ni survive. Lakini mfumo sasa unanicheat kuniambia kasome physics kwanza. Sina nielewa, hatukatai, lakini unasoma nini kinaendana na wewe? Ndio maana unaona mtu ni msomi bado ana complain kama ambaye hajasoma. Kwa nini? Ile taaluma ni mzigo kwake. Akili haijafunguka kuona fursa. Kwa nini? Haiko connected na nature. Hivi ukamchukua George ukamsomesha sanaa za maonyesho toka akiwa na miaka 5, angekuwa wapi saizi?
Yeah. Nakuelewa.
This is what it is.
Yeah.
Lazima tujifunze kuona kwa jicho la tatu. Kama macho mawili hayaoni vizuri, la tatu litaona. Na hilo la tatu ndio la muhimu zaidi ambalo wengi ni blind.
Okay, tukirudi kwenye issue yetu ya personality kwa sababu ni pana kiasi hicho. Jinsi tu ulivyo inaweza kafanya mtu akakupokea ama akakukataa kabla hatujajua hata uwezo wako.
Moja kwa moja. Ndio.
Ni jinsi gani ambavyo naweza nikajitengeneza nikajua kwamba nikajitambua mimi nina personality gani na ina mapungufu gani. Nikupe mfano mmoja kwamba mimi nafahamu, imenitokea kwa muda mrefu mpaka nimegundua kwamba mtu yoyote ambaye hatujaongea lakini niko kwenye mazingira yake, nikija kuwa rafiki yake huwa ananiambia kwamba huwa nilikuwa nahisi unaringa au ni mtu ambaye siwezi kukuzoea.
Ndio. Unaona?
Umeelewa? Kwa hiyo nimeshajua na deal vipi na hiyo situation. Mtu anaweza ka deal vipi kama ana personality ambayo kabisa haipokelewi lakini ana uwezo ambao unaweza ukamfikisha sehemu?
Lazima ujiulize kwa nini hawakupokea. Inawezekana wao ndio wenye tatizo. Yaani lazima uwe na why kwenye kila kitu.
Lakini wanasaikolojia mnasema watu wanatutreat tulivyo, sio au?
Sawa. Sasa uelewe kama ni wengi inabidi uchange kwa manufaa yako, hata kama hicho kitu ni fact.
Oh yeah.
Kwa sababu upuuzi ukiwa na wengi inageuka kuwa fact.
Okay.
That's how it is. Maisha ya dunia yako hivyo hivyo.
Upuzi ukiwa na wengi
Jambo la kipuuzi ikikubalika na wengi linageuzwa kuwa fact.
lakini haliwezi kuwa ukweli.
Sio kila ukweli unafaa. Kuna wengine umegeuzwa tu, ni uongo umegeuzwa kuwa kweli kwa sababu wengi wanahitaji.
Tuna deal vipi na issue ya personality iweze kutufikisha mbali?
Sasa personality kawaida tunasema haiba, na ziko aina kuu nne zile.
Yeah. Haiba ya. Okay.
Kuna sanguine, kuna choleric, kuna melancholy na phlegmatic. Hizi ndio haiba professional ambazo watu wanajua ni science.
Nne hizo. Okay.
Sawa?
Okay.
Sasa kuzipalilia hizi sasa, namna gani tuzipalilie zitufikishe mahali tunapostahili? Unanielewa? Hivi kwenye jamii yetu hata ukiuliza watu tu, uliza hata watu 10 tu, nani anayejua personality yake? Kwamba mimi ni sanguine, mimi choleric, mimi hakuna. Hata usipojua hayo majina, lakini zile tabia
Tupitishe haraka haraka kwenye hizo nne please.
haziko.
Haraka sana. Ni watu wa aina gani wanaweza nini na?
Sasa kwa mfano sanguine ni mtu msemaji, lakini unaweza ukajikuta una vitu vingi ndani yako, ila kimoja kikikua zaidi unabandikwa juu ya hicho.
Okay.
Ingawa mtu anaweza, kwa mfano mimi ni sanguine na choleric ndani yangu.
Okay.
Serious ni mtu wa kuchekesha, mtu wa kufurahisha, mtu, lakini niko very serious.
Oh yeah.
Niko na hasira.
Okay.
Unanielewa? Yani hivyo. Lakini najijua, kwa sababu nikishajua hivyo ili ni deal na watu. Na watu ambao nitadili nao na wajua.
Kwa hiyo sanguine umekuzidi.
Ndio maana yake ni kwamba ninaongea sana, lakini sasa unapokuwa sanguine ukajua cha kufanya.
Kwa hiyo ni unaongea zaidi. Okay.
Kwa mfano, unajua wewe ni msemaji.
Yeah.
Unatakiwa kujaza maarifa ili kusema kwako kuwe na manufaa. Sasa mtu akiwa sanguine halafu ni mjinga, niambie, una spoil.
Oh yeah. Ana madini.
Aha. Yaani kwamba ni sanguine, just it.
Alafu unaongea sana. Watu wanaweza kuona unapiga kelele sasa.
Kwa hiyo unapokuwa sanguine, sawa, mfano package yourself kwamba uwezo wa kusema unao, nature imekupa, lakini unasema nini ni maamuzi yako.
No.
Nature inakupa uwezo wa kusema, lakini useme nini ni juu yako kushughulika na hilo.
Oh. Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo lazima utambue nature ilichokupa, deal na hicho, halafu utasurvive.
Okay. Sanguine. Huyo ni sanguine ni ya kwanza. Ya pili,
Kuna choleric, mtu mkali.
Choleric ambayo ndio wewe umemixa.
Na yeye yuko na mtu mwenye yuko serious muda wote, ni mtu yuko serious, mkali, ni kama Simba.
Anaitumiaje hiyo personality yake imfikishe mbali?
Lazima ujijue kwamba mimi niko hivi. Mfano labda siwezi kufanya siasa, lakini naweza kuingia kwenye taaluma na kawa ofisini peke yangu nisipate shida. Sanguine hawezi kukaa peke yake ofisini. Ataondoka hata staff ofisini hapa akatafuta mtu wa kuongea naye nje. Hawezi. Lakini choleric anaweza kushinda peke yake ofisini na hana shida.
Na sio mpweke wala nini?
Sasa kuna shida kwenye mahusiano inatokea. Kwa mfano siku hizi kijana anatafuta binti yuko ni choleric, yes sanguine.
Yeah.
Wanakwaruzana kwa tatizo la kutojua personality zao tu.
Sio kila mwanamke ni sanguine. Kwa sababu kila mwanamke anaongea. Mimi si
Hapana, hapana. Wanawake wanapewa zawadi ya kuongea kwa maana ya kutoa mizigo ndani ili wawe salama.
Raz. Lakini sio kitu anachokipenda. Kwa hiyo sanguine ni anapenda kuongea.
Ni aina ya watu.
Okay.
Sema sasa mtu anakuwa sanguine alafu hana maarifa na anazidisha, lazima kuwe na kiasi.
Sawa, twende mbele tusirudi kwa sanguine sana.
Kwa hiyo kuna hao choleric ni watu wako hivyo. Kuna phlegmatic. The same thing, ni mtu mwenye hekima lakini anapenda kuchambua vitu.
Okay.
Kila kitu kimwambia kidogo tu anachambua na dadavua. Tatizo dogo la anaingia in detail. Hao ndio wanafanya kufanya analytical thinking kwenye mataasisi, kwenye nini.
Okay.
Tatizo dogo tu lakini analifuatilia na dadavua mpaka linapata solution.
Nanyosha kidole juu.
Wako watu wa namna hiyo. Alafu kuna hao kine nimesema phlegmatic.
Okay.
Phlegmatic, choleric, sanguine na melancholy. Melancholia ni mtu nakuta mkimya, haongei.
Okay.
Naongea neno moja kwa dakika moja.
Hivi kuna tofauti ya mkimya na mpole?
Hana shida. Ya ndio. Mkimya ni kutokusema. Sawa? Mpole ni zaidi ya hapo.
Ni the way unafanya vitu vyako.
Aha, mpaka na matendo juu.
Na okay. Kwa hiyo hizi ni aina nne. Ukishajijua kwamba wewe upo upande gani na tayari system imesha kucheat, it's too late kubadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawezaje kudeal na hayo mazingira? Kwa mfano umejikuta wewe sio mtu wa kuongea. Tunao wengi. Kwa mfano mimi nakutana na watu ambao wako ni sijui kama inaingia huko kwamba ni mtu ni private sana, lakini yuko kwenye sekta ya watu ni maarufu.
Ni public ya
Yeye ni mtu anapenda privacy lakini yeye ni maarufu tayari. Unawezaje kupambana na hiyo situation?
lazima ujifunze. Najua mimi ninachojua, nature haijui ujinga wala umaskini. Yeyote anaye violate nature ajiandae kupambana na matokeo magumu. Kwa lazima ujifunze na urespond, otherwise huta achieve zaidi. Kwa sababu haya mambo yote tumepewa ili tuishi vizuri tu, hakuna lingine. Kwa hiyo ukiignore unaweza kuishi vizuri kwa nguvu na ungeenda zaidi ya hapo. Utaniambia mbona huyu yuko hivi na amefanikiwa? Au angekwenda zaidi ya hapo. Sasa inawezekana karidhika kwa sababu ameachieve hicho kidogo, lakini kumbe angeweza kufanya zaidi kama angeelewa alivyo na akajaribu kuadjust. Kama ambavyo nilikwambia kwamba mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Nafsi inakula maarifa, roho inakula imani, mwili unakula lishe.
Yeah.
Sasa huwezi kubalance kama hauna balance kwenye hayo maeneo, huwezi kuwa stable.
Hivi naomba tuelezee hilo sehemu. Mara nyingi nimeshazungumza hizo sehemu, lakini watu tukizungumzia nafsi ni nini? Ni ndo sisi au?
Nafsi ni utashi, hisia na akili ya mtu. Hivyo vitu vitatu: utashi wako, hisia zako na akili.
Okay. Ndo nafsi.
Hizo vyote kwa ujumla wake ni nafsi.
Roho
Roho sijui ni kitu gani, lakini najua ndio iko ndani ya mwanadamu.
ni energy.
Alafu mwili ndio hivyo, seli, tissue, organ na mifumo vimewekwa pale.
Yeah. Kwa hiyo vyakula vyake ni hivyo kwamba
Unakula diet kutunza mwili.
mwili.
Hauwezi kula chakula kusema unaongeza akili. Utakuwa umenidanganya. Labda iwe inasaidia kupromote brain yako development ukiwa mdogo.
Okay. Ambao ni sehemu ya mwili.
Lakini hatuli kuongeza akili. Tunatunza mwili ili nafsi iwe itulie.
Ili mwili uweze kufunction vizuri.
Nafsi kibebwa na mwili wenye shida inaumia. Vita huwa inaanzia kwenye roho, halafu inakuja kwenye nafsi.
Okay.
Vikizidiwa vyote viwili, mwili ndio unatolewa kafara.
Jamani, mambo ni mazito kama hivyo, na ni issue ya personality na jinsi ya kujitambua. Nimemleta mwanasaikolojia hapa Cosmas Madulu kwa ajili ya kufanya hili tu, na niliweka session mbili kwa ajili yake. Hata caption pia tutarudi hapa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.